Wakiulizwa na Mungu wangechagua baba afe kwanza. Nini kinaendelea kwenye familia zenu huko mpaka kinafanya watoto wanasema?
Kwa sababu wanavyosema watoto kwamba baba afe haraka ni sababu ya mateso. Mateso menyewe ni kwamba mzazi baba akiombwa hela na watoto katika kifamili, hela yake ya masharti,
Anatoa majibu gani?
Anatoa majibu ya ukadiri, anasema kwamba mimi hela mwanangu sina, nenda kamwombe mama yako. Sasa anaponisukumizia mimi kwamba niombe hela mwanae ambaye mimi ni waziri wa ndani, sina uwezo.
Na nasikia mkiomba matumizi wanasema bechagi masala gako, maana yake nini?
Sasa anavyoniambia hivyo kwamba nitengeneze akili yangu sawasawa na kwamba ananisukumizia nikatafute wanaume pembeni.
Kwa hiyo wanawake mnachepuka.
Kwa sababu anavyonisukumizia hivyo, ananiambia kanyaga twende.
Na mnakanyaga mnaenda, inakuwaje sasa mnaenda?
Sasa anavyoniambia kwamba nikanyage niende, ndo maana tunaacha kujenga famili kiukoo wa nyumbani kwa watoto.
Una ushauri gani?
Nina ushauri wanaume, huo mtindo mnaoufanya muache.
Kwani hao wanaume wabadilika wakipata pesa wanaenda wapi?
Wanaenda kulewa, wanaenda kutafuta wanawake, yaani wanaenda kila wakati ni lahalaha.
Na hawa wanawake huwa wanatokea wapi? Huwa wanawahonga nini?
Wanatembea mitaani, wanatoka mitaani mbali, hatuwajui, wanakuja kuvunja miji yetu.
Una ushauri gani kwa wanaume na serikali kwa vijana?
Ninawashauri wanaume wasiwe wanabadilika katika maisha yetu, tuweze kuelewana tu ili tuweze kujenga famili zetu.
Sasa mimi narudi kwa huyu mwanaume. Unasema wanawake wa Mbarika wanaenda kwa waganga wa kienyeji, wanaume huwa waendi? Na kama wote wanaenda, mnaenda kupata nini?
Wanaume tunapokuwa tunafanya hayo tukiwa na maana kabisa kwamba huyu mama ni mtawale kwa namna gani ili niweze kufunja ile mali ya ile familia. Wapo wanaume wengine wanafanya kitendo kama hicho.
Yaani unamwendea mke wako kwa mganga, anakupa dawa unaamini, ili uweze kumtawala na kufuja mali.
Yes. Hilo lipo, wanaume wengine wanafanya vile.
Na wanatumia shilingi ngapi kufanya hivyo?
Kwamba wanatumia shilingi ngapi? Inategemea na mganga atakavyomwambia.
Mfano,
Kwa mfano mtu anaweza kaambiwa labda toa 100,000 niweze kusawazisha masuala yote ya familia yako. Na kweli yule mama kama alikuwa ni ngangari atanyoka kwa namna moja kupitia medicine zile zitakazokuwa zimetoka kwa witch doctor.
Nipe mji ambao ulinyooka kwa medicine ikageuka kuwa nyumba ya msauzi, ikageuka kuwa sare za mtoto na ikageuka kuwa maendeleo. Nipe alafu tuende sasa.
Ile siwezi nikasema kwamba labda kwamba familia fulani au ya baba fulani ndio imetokana na ile, lakini kwa sababu wanasema Waswahili kwamba lisemwalo lipo na kama halipo basi linakuja. Lakini kwa sababu hii ni misemo ambayo imekuwepo tangu zamani, ile huwa ipo katika asili yetu ya Usukumani. Siwezi nikajua katika makabila mengine ikoje.
Walimu wenyewe wanawapa muda ambao haueleweki. Saa 11 inajikuta mtoto anatoka nyumbani ni wa mbali, lazima apate mazingira njiani, na wanaume wamo wengi wanaosubiri watoto. Kwa hiyo tunatakiwa sisi wazazi pamoja na walimu tukae tuelewane, muda wa kutoka shuleni uwe kawaida. Kama mwanafunzi anatoka saa 10, inatakiwa mtoto afike nyumbani mapema. Akifika nyumbani mtoto ale, baadaye umwambie afanye kazi, mtoto naye anatakiwa jioni ajisomee. Mimi nawashauri wazazi wenzangu, tusiwape kazi watoto nyingi, tupunguze kazi.
Mwalimu, jitambulishe, utuambie nyinyi kama walimu ni changamoto gani zinazochangia utoro, mimba, tokeo hafifu katika shule yenu?
Majina naitwa Mwalimu George Tungaraza. Changamoto zipo nyingi ambazo zinapelekea utoro. Kwanza kubwa linaanzia kwenye familia. Wazazi wengi hawana mwamko wa elimu na waoni wa umuhimu wa watoto wao kuja shule. Mara kadhaa tunakutana na wazazi wanakuja shuleni wanaombea watoto wao ruhusa kwamba mtoto anaumwa, mtoto amefanya kitu fulani, lakini si kweli. Unakuta mtoto kaenda kuchunga, Kaenda kufanya shughuli zingine. Hilo ni kubwa la kwanza. Na hata kama utaenda kuomba ushirikiano kutoka kwa mzazi, mzazi anakuwa mgumu na mara nyingi hawafiki hata wakiitwa. Hiyo ni changamoto kubwa sana. Na watoto wengi wanaacha shule, wazazi hawajali na wanafurahia. Jambo la pili, nimesikia mzazi anazungumzia swala la adhabu shuleni na kadhalika. Tunatoa adhabu kwa ajili ya kumfundisha mtoto na wala sio kumkomoa, hilo mtakiwa mlifahamu. Shuleni hatufundishi masomo peke yake, hata stadi za kazi tunafundisha mtoto kwamba hata akitoka kama amepata kokoto, akitoka atafanya shughuli nyingine. Tunadhani tuna watoto ambao tumewafundisha ujasiriamali, mfano nguvu ya binti. Tuliwafundisha watoto kwamba unaweza ukashindwa kujifunza au kufikia malengo yako, shule imekushinda, lakini unapotoka hapa unaweza ukaenda kufanya shughuli zingine ukajipatia kipato. Vile vile unapokuwa unampatia shughuli mtoto shuleni, lengo kubwa ni kumfunza ni kitu gani ambacho anatakiwa akifanye. Ndio maana kipindi cha nyuma kulikuwa kuna schools, kulikuwa kuna shule za ufundi na shule mbalimbali ambazo zilikuwa zinafundisha ufundi watoto. Kwa hiyo niseme wazi, wazazi hawafanyi majukumu yao kwa nafasi yao, na kama hawafanyi kwa nafasi yao ni ngumu sana kushiriki mtoto afanye vizuri. Kikubwa ninachokishauri ni kwamba tushirikiane. Kama kuna tatizo sehemu fulani, ni bora mzazi ukaja ukaongea na hatimaye ukapata kuelekezwa kwamba hili jambo linaenda kwa namna gani.
Mimi nilikuwa na maswali.
Karibu.
Moko wamefanya wanafunzi wangapi kidato cha pili na matokeo yamekuwaje?
Kidato cha pili matokeo sio mazuri sana. Kuna kama wanafunzi wanakaribia 190 na kitu, lakini waliofaulu waliopata angalau nafuu ni karibia watoto 80 na kitu, lakini waliobaki wote wamefeli. Na sio kwamba kufeli kwa daraja la 4, wamefeli kwa daraja F, ina maana ni 0. Ukiangalia asilimia kubwa hao watoto hawapo shule, wanakuja siku za mitihani na wameshafuatiliwa na hawaonekani, na wala ushirikiano na wazazi unakuwa ni mdogo.
Na kwa kidato cha nne na wao waliofanya,
Kwa kidato cha nne na kwenyewe matokeo si mazuri sana, wenye 0 wapo kama 23. Na wenyewe tatizo ni changamoto ile ile, utoro, hawapo shule, wanakuja siku za mitihani.
we kama mwalimu unayekuwa karibu sana na vijana, vijana waliokuwa wanakuja hapo wananiambia changamoto zaidi ya hizi tunazungumza ni zipi, labda ungetuambia?
Changamoto kubwa kwanza, umbali. Watoto wengi hawapo mazingira ya shule. Taarifa hii nadhani sijui niseme kata. Shule karibia 6 zinatumia shule moja ya sekondari, si ndio? Wengine wanatoka sijui Mwagana na sehemu zingine kule. Umbali unachangia. Mtoto anatoka shuleni kwenda nyumbani kwa vyovyote vile, huyo vigumu sana kuweza kutimiza majukumu yake kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu mwingine anakuja kwa miguu, mwingine anaona haina haja, kama leo nimeenda labda na vitu vingine na kazi zingine, anaona kwamba hamna haja kurudi wapi shule. Changamoto kubwa ni umbali. Watoto wengi wanashindwa kufika shule kwa sababu ya umbali. Lakini pamoja na hayo, bado kuna tatizo kubwa la mwamko wa elimu katika tarafa yetu, niseme hivyo.